Asante. Za asubuhi waandishi. Tayari tumefika Singida, tayari tupo katika maandalizi ya mwisho kuelekea katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo niseme tu kwamba maandalizi yako vizuri. Nachoomba tu mashabiki wetu waweze kujitokeza kwa wingi waje kutupa support.
Captain, unawaambia nini mashabiki wa Simba kuhusiana na mchezo wa kesho?
Mashabiki kikubwa tunawaomba tu wajitokeze kuja kutusupport. Tunafahamu matokeo ambayo tumeyapata nyuma, lakini kesho tunaenda katika mchezo mpya ambao ni mchezo muhimu, ni mchezo wa ligi. Tunahitaji tupate mwendelezo mzuri kuhakikisha kwamba tunaendelea kupunguza gap na bado tuendelee kuwa katika mbio za ubingwa. Kwa hiyo tunawaomba wajitokeze kwa wingi kuja kuendelea kutusupport.
Zimbwe, wewe ni captain wa Simba, kwa maana wachezaji mara baada ya kutoka katika mchezo kuna namna ambavyo mlikaa tofauti na makocha ambavyo waliwaambia. Nyinyi kama wachezaji mmezungumza nini kuelekea katika mchezo, ukiangalia ligi jinsi ilivyo, msimamo, lugha yenu ya wachezaji mliokaa mkazungumza nini?
Kikawaida kuna vitu ambavyo tunaviongea sipasi kuviongea hapa kama timu, lakini maneno ya mchezo ya kimpira ni yale yale, hasa mnapokuwa mmetoka katika matokeo mabaya. Kwa hiyo kama timu tunakaa tunaongea wapi tunaangalia wapi tumekosea kama wachezaji na tunarekebisha na kuhakikisha kwamba tunaendelea kusonga mbele.
Neno kwa mashabiki wa Simba ambao wapo hapa, unawaahidi nini?
Ya kikubwa tunaahidi matokeo mazuri. Ukizingatia kwamba mechi kama tatu nyuma, kwa maana kwamba mechi mbili za Champions League lakini pia na moja ya kombe la FA hatujafanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa nachoahidi, mechi ya kesho tutaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu. Lakini pointi tatu hatuwezi kuzitafuta peke yetu. Kwa hiyo kikubwa na wao pia wajitokeze kwa wingi waje kutusupport kama wachezaji wao.
Vipi kwenye mitandao? Najua pia mna simu mnapitia, mnaangalia mashabiki wanaozungumza maneno mengine makali, bila shaka mnayapata, na jinsi ambavyo mkiyapata mna convert vipi ili kuleta vitu tofauti ambavyo wao wanavihitaji?
Nafikiri kazi kubwa ya shabiki ni kusifia na kutokusifia. Kwa hiyo yote hayo tunayapokea. Kwa hiyo tunapofanya vizuri tunaamini kwamba wanatupongeza. Tukifanya vibaya wanatukosoa. Nafikiri ni ndo kazi yao. Lakini kikubwa tuna yale mabaya ambayo wanatuambia ndo ambayo tunayachukua na tunaona kama ni sehemu ya kuwafanyia kazi na kuhakikisha tunafanya vizuri.
Hussein, asante.